Sekta ya madini nchini Tanzania ni miongoni mwa sekta mkakati inayotoa fursa nyingi za ajira kupitia kazi mbalimbali za utafutaji wa madini, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji thamani, usafirishaji pamoja na biashara ya madini. Kutokana na umuhimu wa shughuli hizi kwa maendeleo na ukuaji wa sekta, serikali imeweka mazingira wezeshi yanayolenga kuhakikisha sehemu kubwa ya Watanzania wanashiriki katika uchumi wa madini na wanakuwa sehemu ya mnyororo mzima wa thamani wa shughuli za madini. Mazingira haya wezeshi yamewaibua Daudi Mwita, George Martin, Piribakshi Rasulbakshi ambao ni wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika wilaya ya Nzega na Igunga mkoani Tabora. Mazingira haya yanakwenda sambamba na kauli mbiu ya mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini uliofanyika mwezi Februari mwaka 2022 uliobeba kauli mbiu isemayo mazingira wezeshi kwa maendeleo ya sekta ya madini. Kupitia kauli mbiu hii, serikali ya awamu ya sita inaendelea kuhakikisha Watanzania wanashiriki kikamilifu kukuza uchumi wa nchi na kipato cha mtu mmoja mmoja kupitia sekta ya madini. Katika ziara yake mkoani Tabora aliyoifanya hivi karibuni, naibu waziri wa madini Daktari Steven Kiruswa anafurahishwa na namna vijana hawa wa Kitanzania kutokana na namna walivyofanya uwekezaji mkubwa na wa kisasa kwenye sekta ya madini, na hivyo anatumia nafasi hii kuwataka wachimbaji wengine kujifunza kutoka mkoa wa Tabora.
Na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wachimbaji wadogo wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ambao hawana facility, tuseme huduma hii ya maabara na sehemu ya uchenjuaji madini, kwamba waje watumie hii huduma ya huyu ndugu hapa. Sisi kama wizara kupitia majukwaa haya ya vyombo vya habari, kupitia mikutano popote utakapoenda katika maeneo ya mikoa hii ya jirani na hata mbali, tutaendelea kukisemea kiwanda hiki, na niwahimize wengine walio mbali zaidi kule Ruvuma, Mbeya, waanzishe viwanda kama hivi, kwa sababu kwa njia hiyo tutakuwa tumemkomboa mchimbaji mdogo wa madini.
Daudi Mwita ni Mtanzania mzawa anayemiliki kampuni ya Kasala Gold Mine yenye maabara ya kisasa ya kupima kaboni za madini wilayani Nzega na kiwanda cha kuchenjua dhahabu pamoja na mgodi wa kuchimba madini ya dhahabu wilayani Igunga.
Nina watu wengi wa tofauti na migodi mingine, na hapo unapoona Mheshimiwa Naibu Waziri nipo katika hali ya ufukuziaji. Laiti ningekuwa natoa material hapa, watu palikuwa hapatoshi hapa. Nina watu wengi sana. Tofauti na hao watu wanajipatia riziki, nyuma yangu kuna watu ambao nimewaajiri kabisa na walipa mshahara zaidi ya 70. Nimekuwa mwekezaji wa pekee katika kijiji cha Igurubi. Wengine wanasema tutajenga, tutajenga, lakini mimi nimefanya.
George Martin ni Mtanzania mzawa na meneja ya kampuni ya Taos Tanzania Limited inayomiliki mgodi na kiwanda cha kuchenjua madini wilayani Igunga mkoani Tabora. Kwa kuona kwa macho, migodi inayomilikiwa na George na Daudi ni ya kisasa na inazingatia kanuni zote za uchimbaji salama.
Migodi hii miwili kwa maana ya mgodi wa Daudi na mgodi huu hapa ni migodi ambayo binafsi nimeingia kule chini kufanya inspection. Kwa sababu ni migodi inayofanya uchimbaji wa teknolojia, inahitaji kidhi pia standard za usalama kule chini. In case kwa mfano mashine hii imefeli, kwa sababu lazima tuwe na backup, kwamba imetokea hawa wanaokwenda kule chini wanafanyaje. Kwa hiyo tulishafanya huo ukaguzi na tukatoa maelekezo. Tunashukuru Mungu ya kwamba wana comply.
Katika ziara hii, naibu waziri Daktari Kiruswa anaonesha kuridhishwa na uwekezaji mkubwa unaofanywa na Piribakshi, Mtanzania anayemiliki kiwanda cha kati cha uchenjuaji dhahabu maarufu kwa jina la Savannah Reef kilichopo wilayani Nzega mkoani Tabora. Mbali na kiwanda hiki, Piribakshi ana malengo ya kuanzisha mgodi wa uchimbaji madini na tayari amenunua mtambo wa kuchoronga miamba ya madini na maabara ya kupima kaboni za madini kabla ya kuchenjuliwa. Ili kuhakikisha wachimbaji wengine wanachimba kwa tija, Piribakshi anaeleza namna mtambo huu utakavyowasaidia wachimbaji wengine katika shughuli za uchimbaji wa madini.
Kuna maeneo ambayo ninayoyafanyia kazi pamoja na wachimbaji wadogo, na kuna maeneo mengine ambayo yako wazi ambayo sijayaomba, lakini nina uhakika nitakapopata yani leseni yangu mwenyewe, nina uhakika yani ndani ya muda mfupi sana nina uwezo wa kuanza kuzalisha.
Yaani nimefurahi sana maana nimetembea maeneo mbalimbali nchini kutembelea shughuli za wachimbaji wadogo wa madini, lakini nimeona we have started on the right foot. Wewe umeanza kwa hatua sahihi kabisa kuja kuwekeza katika kuchimba.
Na katika kuelekea kwenye utafiti, maana umeniambia umeshanunua rigi ambayo inaweza kwenda mpaka mita 200 ya uchorongaji na kujenga mifumo yako ya uchenjuaji hapa hapa.
Yes.
Kwa niliyoyaona hapa na kuajiri watu wote ambao ni Watanzania, napenda kusema kwamba nadhani umekuwa mfano wa kuigwa kwa wachimbaji wadogo ambao nimeshawatembelea katika kipindi cha miezi 9 ambayo nimekuwa naibu waziri wa madini. Hongera sana.
Mahitaji makubwa wanayoomba wawekezaji hawa na wachimbaji wengine mkoani Tabora kutoka serikalini ni kufikiwa na huduma toshelezi ya nishati ya umeme ili kupunguza gharama za uzalishaji, pamoja na kuomba kufanywa kwa tafiti zaidi ili kuibuliwa kwa maeneo mapya ya kuchimba madini ya dhahabu.